Sikutegemea kama siku ya leo itafika na itaisha salama kama hivi.
Imeshatokea. Tumemaliza.
Ila uhakika.
Mbona kama una huzuni? Haujui ulichokiandika asili yake.
Huzuni nakijua na najiamini, yani uhakika.
Sawa, ila mimi lazima niwe kama kawaida.
Sio kweli. Oza kweli mimi nakupita.
Basi ukinipita wewe tuwekeane.
Tuwekeane.
Ninachotaka mimi. Nataka gauni lako. Lile ulovaa mwaka jana. Si ile jeupe jeupe.
Alafu wewe, alafu wewe.
Mimi tena. Mpande wangu.
Basi usiwaze, si unajua ile story yako ya jinsi.
Hey, na unavyoitamani kila siku ndugu yangu, ubishi umeisha. Wewe utakuwa wa kwanza, mimi nitakuwa wa pili.
Haya, ameshakupita, mimi wa kwanza.
Sawa baba. Matokeo yatasema.
Sawa, mimi nishakupita hapo.
Haya bana, sikia sasa. Najua jua kali afu muda umeenda. Ngoja niwahi nyumbani. Nikamkuta yule mzee. Najua mambo yake. Sasa hivi ametulia na ngoja nirudi nipige aendelee kwenye misele yake. Kwa hiyo ngoja niende, ila baadaye jioni tunateremka kule kama kawaida.
Sasa usiniache. Nisubiri.
Shida sio wewe, shida yule bibi yako yule. Kosa lako lote ananifanya, yani anaona kama mimi ndo nakufundisha.
Hamna, bibi hawezi kufanya kitu.
Alafu akitukuta anatutukana wote.
Hamna. Sasa hivi hawezi kufanya hivyo, mimi nishakuwa sasa hivi nishamaliza.
Baya, sawa, tutakusubiri.
Si unajua alikuwa anahofia mambo shuleni. Sasa mimi nishamaliza.
Haya, sawa, tutakusubiri. Usichelewe sana sasa.
Hapo unisubiri.
Sawa, utanikuta.
Yaani ukinitoroka mimi naenda.
Ndugu yangu, ukichelewa sana nakufuata. Umsalimie babu yako eh.
Niambie, mbona umeniita hapa afu huongei?
Sijui hata nianzie wapi kuambia.
Kwa nini usiwe na cha kuanzia Moza?
Mjomba.
Mjomba kafanyaje?
Wakati wa kuolewa umefanyaje?
Lawama ndo maisha nopitia kwa upande wake, yani apatagi furaha, ameachishwa shule na kuolewa bila ya matakwa yake, anafanywa kama kichaa, inauma.
Umefika.
Kwa nini mjomba anakufanyia hivyo?
Mimi nitajuaje? Anasema eti mama yangu, wazazi wangu ndio walisema hivyo, nikimaliza tu hapo niolewe.
Mkubalie mjomba.
Unamaanisha niolewe, si ndio?
Sio kama napenda uolewe, lakini kwa ajili yako Moza, mimi nakupenda. Mtaani utaharibikiwa Moza.
Kwa hiyo unataka useme niolewe, si ndio?
Ndiyo, mkubalie mjomba.
Alafu itakuwaje kuhusu shule na mambo mengine?
Mkubalie mjomba, alafu muombe ukutane na huyo kijana. Yaani cha kufanya uongee na huyo kijana, anaweza akakusaidia. Hivi ukimshauri mwanaume kama kweli anakupenda, anaweza akakusubiri na anaweza akagairisha kukuoa kwa sasa.
Hiyo inaweza kufanya kazi kweli?
Inaweza ikafanya kazi.
Mjomba. Mjomba.
Moza, mambo yako kusoma soma mindoto ndoto yako mimi sitaki.
Alafu hata upendezi kwa hivyo. Upendezi hata kidogo nakwambia. Nako. Nisikilize basi.
Nini lakini Moza, eh? Haya.
Sasa niangaliaje umenuna hivyo jamani? Nataka tuongee.
Haya.
Una vituko sana mjomba wangu. Sikia basi. Mimi nataka tuongee.
Nakusikia.
Hivi kwamba si unajua anko
Moza.
ni kwamba nitaolewa na ule kijana. Nimekubali.
Huyo ndo Moza nayemjua mimi, Moza wangu. Taalamu nimestilika mimi. Jomba. Kabisa.
Nahitaji kwanza kukutana na huyo mtu.
Moza, hilo ndo shari tena. Kila kitu kitakaa sawa. Kuhusu hilo Moza, wala usijali mjomba. Mimi tena Talamu nikitoka hapa tu moja kwa moja kwake. Na
Nini?
kwa sababu ya mazingira yetu haya wambea wambea, nataka mkakutane kule nani bwabwani kule.
Yaani ngoja hata kuacha mambo yake. Sasa mbona walitokea wapi jamaa?
Wakisikia wewe unakuozesha, wengine watakuja kuanzisha madeni yao hapa.
Basi sawa. Mimi niko ndani, utanijulisha.
Haina shida mjomba, wewe nenda kaendelea majukumu yako, mimi napumzika kidogo, baadaye nitakwenda.
Haya basi, utanijulisha ukiwa unatoka.
Ah, cheupe. Cheupe.
Yes. Ni kweli ambacho umekisikia kutoka kwa mjomba wako ni kweli kabisa. Mimi nakufahamu sana tokea unakuwa, tumekuwa wote, lakini mimi kwa sababu mara kwa mara nimekuwa ni mtu wa kuingia na kutoka ndani ya kijiji, kwa hiyo inawezekana wewe ndo maana nimekuwa mgeni kwako, lakini mimi nakufahamu tokea kipindi hicho na niliwahi pia kuvutiwa na wewe, lakini kutokana na umri, lakini pia issue za kishule, sikuona kama kuna sababu yoyote ya kuzungumza na wewe wala mjomba wako. Lakini niliposikia kuwa mjomba yako yeye alipewa maagizo na mama kwamba utakapomaliza tu kidato cha nne uolewe, basi na mimi ni moja kati ya watu ambao nilihitaji hiyo nafasi, kwa sababu ni mwanamke ambaye nimetokea kupenda na kusudu pia.
Sasa kwanza mimi sikuwa tayari kabisa kuingia kwenye mahusiano kwa sasa. Ukweli naogopa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kujua vingi kutoka kwako. Hivi ni kweli kwamba ulivutiwa na mimi? Na naweza ukawa umekutafuta yeye ndio muoe.
Kwanza nikutoe hofu. Kwenye maisha ya ndoa hakuna chochote kinachoweza wewe kukutia woga. Kwa hiyo usijikute mwoga, mnyonge au chochote. Lakini kitu kingine, mimi ndo nimemfuata mjomba yako. Ya, na haikuwa ngumu yeye, yani haikuwa rahisi yeye kunielewa mimi, kwa sababu nafikiri alikuwa anatafuta mwanaume ambaye anaweza kuwa bora zaidi kwake. Kwa hiyo mimi pia nilijitahidi sana kumshawishi na kumwaminisha kwa kiasi gani mimi nakupenda. Na nitumie nafasi hii pia kukuambia kwamba wewe ni mwanamke ambaye nakupenda tokea kitambo sana. Napenda rangi yako, napenda midomo yako, macho yako, ukiwa unatembea sijiwezi kabisa. Lakini leo hii kuna kitu kingine pia kimenivutia kwamba baada ya kupata bahati ya kukaa na wewe karibu, harufu yako imenimaliza kabisa.
Mwenzangu, sio poa.
Niambie.
Bwana leo silienda kama ulivyoniambia. Nilienda nikamwambia anko, kweli nikakutana na huyo mkaka.
Umekutana naye?
Ndugu yangu, kwanza nahisi haumjui.
Mimi simjui. Anakaa wapi?
Alinielekeza ila kwanza ni mgeni, hata hivyo huwezi kujua.
Hajakwambia hata amekulia wapi?
Tutajua bwana lako yako nini.
Labda je, mwenzangu nataka uende mjini.
Kwani vibaya?
Amna, sio vibaya.
Utajua na utamuona, ila kwamba ni yupo tofauti, mkaka mmoja hivi yupo mzuri mzuri msafi, yani tofauti na
Ushampenda tayari.
sio sana.
Hiyo kidogo. Umeanza kidogo eh? Hiyo unaanza kidogo, hiyo unaanza kidogo hapo.
Kweli sio sana, kidogo tu ni mkaka mmoja mzuri mzuri hivi. Ana muonekano mzuri, so
Na anko Talamu hakuwahi kuchaguaga vibaya. Alibugi yule.
tatizo lake akienda mjini tu kununua nguo.
Hapo ndo labda. Sio kwa kuwa anko alikulazimisha ndo kamtia aibu huko. Ujue wewe huko ukiachika, ujue na mimi unanitia aibu vile vile shoga yangu.
Mwenzangu, maana kutoka hapo shaji kutakungu leo. Ah, jiheshimu wewe.
Hamna, lakini nakwambia huo ndio ukweli au unadanganya?
Ni juzi leo ushakuwa mtu mzima mwenzangu. Kuniambia masuala ya ndoa kabisa.
Mimi nakwambia kweli lakini.
Aya, sawa kungu, nimekuelewa.
Sawa. Anko Tamu kwa wapi?
Huyo tena. Umtafute saizi hapa. Amtafute huko barabarani.
Tena na shangwe zake sipati picha.
Nakwambia kwa atasimama kila nyumba leo.
Unajua leo ni kama naona uongo hivi.
Kwa nini?
Nilikuwa naota hii ndoto siku zote.
Tashatokea.
Unajua katika vitu vyote ambavyo navikumbuka, kumbuka ile siku tuko kule bwani. Nilipokuwa nakulazimisha uje nyumbani unihudumie.
Kwa hiyo unahisi umenipata?
Wewe acha habari zako. Sio mpaka nikuoe. Ndio nishakuoa sasa. Hapa naona kuchelewa tu.
Kuchelewa? Kuna nini?
Kuna nini?
Sijakuelewa.
Moza.
Kwani kuna kitu kingine kimebaki?
Eh.
Kitu gani?
Kwa umekaa siku 7 huko na wazee wamekuambia nini kuhusu ndoa yako?
Vingi.
Kama?
Vingi tu.
Leo ndo siku ambayo inabidi wewe nitambue mimi nikoje.
Kwani sikufahamu?
Acha utoto basi, umekuwa sasa.
Tatizo sikuelewi. Unamaanisha nini? Mimi na wewe tunajuana. Ndio maana tupo hapa.
Siku zile nilipokuambia toa nguo zako, ulipokuja hapo niambia mpaka nikuoe. Nafikiri leo itakuwa rahisi tu kuzitoa nguo zako kwa sababu nimekuoa, si ndio?
Hapana.
Kwa nini hapana?
Tulisema tutafanya chochote mpaka tupate watoto kwanza, si ndio?
Mpaka tupate watoto sasa. Moza, watoto wanapatikana vipi?
Sijui, ila jitahidi tu kuvumilia.
Mpaka
angalau tupate hata watoto wawili.
Afu ndo utanipa. Mkubwa.
Kweli bana, utulie.
Sasa ngoja nikwambie. Hicho ambacho mimi nakihitaji ndio kinasababisha wewe kupata watoto au sisi kupata watoto.
Kivipi?
Yeah. Wewe umesoma wewe.
Lakini sidhani na kama najua kuhusu hilo.
Ngoja nikufundishe kwa vitendo.
Bwana.
Sasa bwana nini? Mbona njoo please.
Niache bana.
Hamna bwana.
Lakini si ushaongea jamani.
Tuliongea nini sasa?
Kwani una haraka nini?
Na haraka.
Nimekuambia subiri.
Haya sawa.
Sasa vipi tena?
Unanichelewesha, wewe umesema mimi nina haraka. Baki na kuchelewa kwako sasa.
Usiwe hivyo bana. Geuka tulale.
Kwani mimi nimekaa hapa?
Sasa kwani tulala hivyo? Geuka tulale basi.
Sitaki, si unaniogopa?
Basi. Sikuogopi.
Unanitania, najua unaniogopa bado.
Sikuogopi.
Sure.
Geuka tulale. Njoo basi.
Basi tulale tena hapo.
Tulia kwanza basi.
Subiri.
Sandali bwana. Kwa nini? Kwanza. Niache bwana.